Juu paa imetumika mara mingi, paa ya nyumba, paa mnyama, paa tu kupaa angani na paa kupigwa kofi. Sasa Ruto akaamua kutumia hiyo paa Muturi chini. Muturi kwa Ruto nimeona amebehave kama yani Ruto ini tuongelelee Ruto. Ruto hapa naye amebehave kama wale wazee wanaume kama mimi wenye wanasemanga hawezi piga bibi ama mwanamke yoyote kwa sababu anyway, mbona unapiga Muturi? Yani amekuwa kama yule mama anakujanga anaambia mzee, nipige uone ng'ombe wewe, nipige tuone, uniambie kama niliokotwa ama kama sina watu wetu, nijaribu nipige. Yani that's how Muturi was behaving. Muturi yani ni ile anakuja ushaiwekewa na mtu hapa mpaka anakuambia nipige hapa kama wewe ni mwanaume. Ruto naye anamwangalia tu anasema oi guy, haka nikipiga nitaua. Muturi anakuja, anaona ni kama Ruto hasikii. Anakuja anamlamba masikio. Ruto naye amemwangalia tu, eh? Sijui kama mshaiona hawa mama wanasemanga kama ni wewe unajiita mwanaume nipige, ujue kaa sina watu wetu, uone machifu wote wamejaa hapa. Hmm? Ama kihe ile mkisoma anakwambia nipige uone brother yangu ule mjeshi venye atakufanyia. That's how Muturi was behaving to President Ruto. Anamwambia Ruto, kama wewe ni mwanaume nifute. Mimi siwezi kaa na mwizi, nijaribu. Hmm? Una kidnap mtoto wangu, alafu unaniambia ati mimi ni serikali. Serikali gani? Hii serikali hii sitaki mambo ya hii serikali. So anakuja anamlamba sikio. Unaona hii sikio ya right, ya left. Anamwambia nijaribu tu hivi by kidogo tu nipite na wewe. He, Ruto anamwangalia anamuacha. Hmm? Anamuacha anasema haina haja ni nisumbuane na huyu mzee. Unajua bado nataka kura za mlima. Kwanza hizi za Embu, hata kama wanasema must go, must go, must go, sijui hata kama wananiita Kaongo, I don't care, lakini lazima nijichunge. Ndio huyo Muturi tena anasema watu wetu wamekwambia ukinijaribu watakuuma sikio, mimi nakulamba, wao watago. Watu sasa, unajua kuna time pia mwanaume anasemanga hai, unaniambia nikupige uone kama mimi ni mwanaume. Mpaka anamuuliza ati unaenda Mount Kenya? Mount Kenya gani? Kwani unataka kupanda huko juu? Siendi na wewe. Yaani ni kama umeoa bibi na anakuambia wewe kwenda ukule kwa jirani. Unaambia bibi tukasalimie mashemeji. Siendi, siendi. Kama unataka kwenda kwa shemeji enda peke yako. Hiyo ni kukulamba masikio. Kama vile Jasper Murume alisema Waswahili walikuwa hawana maneno ndio mpaka wakasahau kuna paa ya kupiga mtu kofi. Juu paa imetumika mara mingi, paa ya nyumba, paa mnyama, paa tu kupaa angani na paa kupigwa kofi. Sasa Ruto akaamua kutumia hiyo paa Muturi chini. Nasikia Muturi ametolewa, ameambiwa mimi ni mwanaume usicheze na mimi by the way. Nimekuwa nikikuonea 18 lakini sasa umekuja mpaka kwa 6 ama ni 12. Hii ingine inaitangwa aje? Bwana Ruto akaweka mpira pale kwa nini katikati ya kiwanja, akapiga penalty moja, Muturi akajipata nje. Na hivyo ndivyo Ruto anasema amebehave kama mwanaume mzee kama mimi hivyo. Si ati nampenda, lakini hapo alijaribu juu mimi nayo Muturi ningeslap hiyo siku. But anyway, si ni live, si yote ni siasa, si tuende nyumbani. Nawapenda wazee, msisahau kusubscribe pale kwa Solo Mu Baite. Just make this video virus. Ah, inaitwa virus ama ni ite video, yeah, make it virus. Voluntary Mariakos. Sawa, bye, kata hiyo kitu.